Leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika jukwaa lake.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Wallahi kwanza nashukuru.
Ni fursa kubwa kabisa.
Watoto wetu na wajukuu watapata kuelewa kwamba wazazi wao walikuwa watu wa namna gani,
kwa sababu jukwaa hili la kwanza linalenga kuelimisha.
Lakini kama itakuwa ni dawa, ujue dawa gani inatibu maradhi yepi na hiyo dawa inatayarishwaje.
Jukwaa hili limekuwa likialika watu mbalimbali.
Tunatoa shukurani Dr. Sheikh Yusuf Diwani na timu yake yote kwa ujumla kuweza kulifikiria hili.
Nakushukuru kunialika katika jukwaa letu hili, na hili ni jukwaa letu.
Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh Yusuf, akujalie kheri.
Hili ni moja ya majukwaa makubwa.
Mara kwa mara tutakuwa tunatembelea katika hili jukwaa.
Ukiwa unasikiliza daima haukosi, bali utapata faida.
Mwenyezi Mungu alidumishe hili jukwaa, alitie nuru na baraka.
Wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam abad. Kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku ya Alhamisi, tunaelekea katika jukwaa letu la Dr. Sayyidina Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, lakini jukwaa leo likiwa limesheheni ugeni madhubuti kabisa, kama ambavyo unaiona jukwaa kuu hili lilivyopendeza. Na hapa bado punde tu utamwona pia na Sayyidina Sheikh Sabas Al-Kubra, naye ataungana nasi moja kwa moja katika jukwaa letu hili. Lakini bila kusahau leo kuna mada nyingi adhimu, ni kualike tu kwamba uwe pamoja nasi mwanzo wa jukwaa mpaka tamati, na baada ya hapo mengi utayafahamu. Kumbuka jukwaa hili linafanyika hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila Alhamisi. Kwa hivyo Alhamisi jua ni siku maalumu kabisa kwa ajili ya jukwaa, baada tu ya swala ya dhuhuri, basi jambo linakuwa liko hewani, kila mmoja awe tayari kuambiana kwa ajili ya kufuatilia jukwaa hili adhimu kabisa. Leo jukwaa hili litahusishwa na kuchakatwa na kila mmoja kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakavyowawezesha kuzungumza kunako masala ya kijamii, lakini pia ya kiafya na umuhimu wa jamii, nini wanatakiwa kusimama nacho kwa sasa, lakini pia na umuhimu wa afya zetu kwa ujumla wake. Kumbuka hapa inafanyika huduma za aina mbali mbali ambazo huduma hizo zinaweza kufaa wewe hapo ulipo, ikiwa dua, lakini pia na masala mengine ya kiafya unaweza kuyapata, lakini elimu za aina mbalimbali kama ambavyo unavyofahamu babu Sheikh Othman Mazinge naye huwa ana mambo mengi ambayo utajivunia taaluma hii na elimu hii siku hii ya leo. Unaweza pia kuwasiliana nasi kupitia 0748 86 97 34 au 06 59 86 97 34. Kwa hivyo hizi ndio namba ambazo za kutupigia simu moja kwa moja na kisha ukashauriwa, ukasikilizwa na ukapewa mwongozo uliokuwa bora kabisa wa namna ya kuweza kutufikia ofisini kwetu, lakini pia na huduma za aina mbalimbali mbali. Hapa tunajivunia kuwa na mkono wa Idi ambao ni mkono wa furaha, lakini ziko nyingi ambazo pia tezi dume hapa ni nyumbani, unaweza kumaliza tatizo hilo bila ya operation. Mimi nisitafune wakati ama sitafune muda, lakini pia mike kipaza hichi nampelekea mzee wetu mmoja katika wazee bingwa na maarufu kweli kweli, na wana ladha katika usemaji wao, lakini pia wanavutia namna wakimsikiliza akizungumza. Basi mimi nikualike tu nikwambie kuwa tayari sasa kumsikiliza mzee wangu hapa. Bila shaka kuna makubwa na kwenda kuyasikia hivi punde. Maiki hii nipeleke kwake, nimwambie fal tafadhali mashkura, jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani linakuhitaji kweli kweli. Watu wana hamu ya kukusikia na kukusikiliza hata kile ambacho ulichotufikia nacho leo katika jukwaa letu hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu zangu, nina hakika sura yangu sio ngeni miongoni mwenu. Naitwa Hashim Shabani Hamis Kambi, lakini almaarufu Hashim Kambi. Kwanza ni baraka, neema na faraja kubwa sana kuwa katika dawati hili na kuwa na viongozi wangu wa dini. Nami nimekuwa nikiwaona mara kwa mara, nikipata mafundisho yao, nikipata faraja zao, lakini kuna muda unapata burudani fulani kutokana na hadithi zetu sisi, hadithi za kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hadithi za mitume wetu. Lakini leo alhamdulillah nimekuwa niko nao hapa katika meza moja. Mwenyezi Mungu ni mkubwa sana.
Sahihi.
Kama mnavyofahamu, mimi ni mwigizaji wa filamu na tamthilia zile zenye maadili, zile ambazo zinaweza zikawa mafundisho mazuri sana kwa vijana wetu. Najua dunia sasa hivi iko katika mkono mwingine. Kumekuwa na vyombo vingi sana vya habari, kumekuwa na teknolojia nyingi sana, na sasa hivi imeingia teknolojia moja ambayo inaitwa AI. Si inawezekana sura yangu mimi ikawekwa mbele hapo ikabadilishwa ikawa sura ya mwanamke.
Kuna vitu kama hivyo. Sasa mimi nilikuwa niseme kitu kimoja tu, hasa hasa kwa vijana wangu, kwa umri wangu wa miaka 69, basi naamini na wajukuu wengi sana, lakini pia na watoto. Hebu tuendelee kuchukua mafundisho na miongozo mingi kutoka kwa wazee wetu waliopita. Tanzania ni nchi ambayo ilikuwa imeshehena kila kitu ambacho kinahitajika na Mwenyezi Mungu. Hatukuwa na haja kuchukua kwa wenzetu wa magharibi huko au sijui mashariki, hapana. Kila kitu tunacho hapa. Tumepewa viongozi wengi wazuri wenye maadili ya dini, na baada ya dini, baada ya sala, huwa kunakuwa na hutuba pale. Ukiweza kufuatia vitu kama hivyo utapata mambo mazuri sana. Sasa kwa wenzangu vijana ambao mnanikia sasa hivi kwenye mambo ya uigizaji na tamthilia, hebu tutulie, tuache wahaka, tuache kurukia vitu ambavyo baadaye utakuja kugundua kwamba havikuwa na maana yote, utajutia na utaona kama vile wazazi wamekutupa, kumbe hapana, kwa sababu wanasema asiyefunzwa na wazaziwe hufunzwa na ulimwengu. Naomba tuwe na maadili, tuwe na nidhamu na tuheshimu na kuwajali sana wazazi wetu. Huko nyuma tulikuwa na wazazi wetu, lakini walikuwa wazazi kama wakawe nyumba hii hapa, nyumba ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, wote ni wazazi wako. Na ulikuwa ukikosa kule ukapigwa, yule bwana akikuleta kwa mzazi wako, basi na pale pia wapigwa tena, kuonyesha kwamba wale watu lao moja, wanachotaka wao uwe na nidhamu, uwe na maadili na ujifundishe. Wengi huwa wananiuliza, Mzee Hashim Kambi, imekuwaje mpaka leo bado unamwigiza, bado uko katika hali nzuri? Ni kwa sababu nidhamu na maadili bora ya hapa duniani. Na nidhamu inachukua vitu vingi sana. Kumheshimu kila unayemuona, kumthamini kila unayemuona na kumjali kila unayemuona. Usikose kumsalimia mtu ambaye unamjali, lakini vile vile bado tujiepushe na lugha. Lugha zimekuwa mbaya sana sasa hivi. Kila mtoto yajifanya ajua kuongea, yajifanya ajua kusahihisha. Hapana. Kila Mwenyezi Mungu ameweka kila mtu ana daraja yake. Kuna daraja la kuwa kijana, mtoto mdogo umezaliwa, ukaanza kutambaa, ukaanza kwenda dede, ukaanza kutembea, ukaanza kukua. Kote humo kuna vitu ambavyo utakuwa unajifundisha, aidha kutoka kwa wazazi wako au kutoka kwa majirani. Na ukipita sehemu zote hizo kwa maadili mazuri, pamoja na kupitia kwenye vyuo vyetu vya dini ambavyo vipo vinafundisha mambo mengi sana. Ukiwa makini ukachukua vitu vyote hivyo, basi na hakika utaishi vizuri, kwa sababu utamheshimu na kumjali kila ambaye utakutana naye, awe mdogo awe mkubwa, awe mwanamke awe mwanaume. Basi kwa vyote utakuwa na baraka na neema, na bado Mwenyezi Mungu atakupa wakati mrefu na atakupa afya njema. Kwa mimi niwaombeni, msifikiri labda tumekuwa na uchawi, tumekuwa na mambo ya jambo kufikia stage hii, hapana. Ni kule kuheshimu na kuthamini binadamu wenzako, kuheshimu. Tuna viongozi wetu, tuna viongozi wa mambo ya nchi, lakini tuna viongozi wa dini ambao wamebarikiwa na Mwenyezi Mungu kwa kitu kama hili. Kuheshimu nyumba zetu za dini ambazo zimejengwa kwa ajili yetu sisi. Kwa hiyo tusisahau vitu kama hivyo, tukaanza kufuata mambo mengine, maudhui mengine kwenye TV ambayo hayana maana yote, maudhui ambayo hayana mila na jadi zetu sisi, yana mila na jadi za wenzetu. Tuachie wenzetu, tuendelee na maisha mazuri, tumheshimu kila mtu na tuwe na bidii ya kufanya kila kazi. Kuna msemo mmoja huo unasema kwamba kila asiyetaka kufanya kazi na asile. Sio asiyefanya kazi, maana waweza ukawa unataka kufanya kazi lakini kazi haipatikani. Lakini sio kazi hii hapa ambayo itakuletea riziki, ambayo itakuwa ya baraka, itakuwa ya neema, itakuwa na maadili, basi unaikataa. Basi maana yake unataka kufuata kufanya mambo shortcut yale. Mambo ya kwenda kucheza kamari, mambo ya kucheza karata, mambo ya kucheza zumna, hayo kwa kweli sio mambo mazuri. Tuishi katika maadili, tuishi katika mwongozo mzuri wa dini, mwongozo mzuri wa nchi, na hakika Mwenyezi Mungu atatupa baraka na tutaendelea kuwa vizuri. Mimi niwashukuru sana dawati hili na naahidi kwa raha niliyopata leo, basi itakuwa kila mwishoni mwa wiki ya Alhamisi, Ijumaa nitakuwa nakuja hapa kwa ajili ya kuongea na vijana. Na mada nyingi sana na umri wangu huu ambazo nitazitoa polepole kwa mpangilio ili vijana muelewe. Yule atakayetaka kunifuata mimi basi Mwenyezi Mungu atambariki, na yule atakayeona simfai basi ataenda na njia yake, lakini na hakika ulimwengu utamfundisha. Niwashukuruni wote ambao mmenipokea hapa, niwashukuruni wote ambao mko mbele yangu mnaniangalia hapo. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha thumma salatu wassalamu ala rasulillah.
Sallallahu
Kwanza hatuna budi kumshukuru mlezi wa viumbe vyote Allah subhanahu wa ta'ala, na kumtakia rehma kipenzi chetu Nabii Muhammad
sallallahu alayhi wasallam.
sallam, ambaye alitumwa na Allah kuja kuwaongoza wanadamu wote katika dunia hii.
Naam.
Leo sina budi niwashukuru wote walioandaa kipindi hiki katika jukwaa hili la Sheikh Yusuf Diwani.
Ya Allah.
Ni kama miezi miwili mitatu ilipita nilikuwa sijafika hapa, na bahati tukakutana na mzee Hashim Kambi.
Ya Allah.
Nilikuwa namsikiliza, mashallah amenyoka.
Naam.
Tumwombee dua Allah azidi kumuhifadhi na muongezee umri.
Allahumma amin.
Kituo hiki hakichagui dini, hakichagui rangi, hakichagui kabila. Ni kituo ambacho Allah amekileta kwa ajili ya watu kutaka kupata thawabu.
Sahih.
Hawa wanaosimamia kituo wanataka kupata thawabu kwa watu ambao wameelemewa katika maisha ya dunia na maradhi yote. Zamani kulikuwa hakuna vitu kama hivi, kwa sababu maradhi yalikuwa sio mengi. Sasa hivi maradhi yameongezeka kutokana na mavyakula na maradhi na matatizo na madhambi ambayo tunayabuni sisi wenyewe, ambayo hata ibilisi mengine hayajui. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amewaleta vijana hawa akawaongoza wakasoma, ili sisi wanadamu tupate kuongoka. Kwa hiyo kabla ya kuanza kuongea, kwanza nataka niwakaribishe katika kituo hiki wote wenye matatizo yenu inshallah, hapa Mbagala katika barabara hii inaingia jeshini.
Allahumma amin. Naam.
Ukifika ukiuliza tu kwa Sheikh Diwani basi umefika.
Sahih.
La pili, nitake kuwashukuru vijana wetu hawa wanaichukua hii video na kuwaleteni nyinyi, kwa sababu wako fasaha vile vile wametufurahisha, manake wakifika hapa wote tunafanya ibada.
Sahih.
Hii ni kwa sababu ya kujua hiki wanachokifanya ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo nataka nichukue fursa hii kwa ajili ya kukaribisheni katika kituo hiki. Na kuna msemaji mmoja wa kwanza alinikumbusha akasema mkono wa Idi.
Naam.
Kwani nilikuja nikazungumzia mkono wa Idi.
Tayib.
Wengine mkono wa Idi mmeusahau.
Tayib.
Mkono wa Idi kama shekhe alivyosema, kautengeza shekhe kwamba mkono wa Idi ni wale wanaume au vijana ambao wamepungukiwa nguvu zao za kiume.
Ya Allah.
Hapa tufichi nguvu zao za kiume, na wengi watakuwa wamepungukiwa kutokana na wao wenyewe labda kujichua bila sababu, ile mishipa ikawa imeharibika, imetoka katika steji yake.
Sahih. Sahih. Naam.
Kwa hiyo shekhe akaamua kututengezea mkono wa Idi. Kwa hiyo sisi tumesahau. Leo tumekuja kukumbusheni, yani nimeitwa hapa na shekhe kukumbusha.
Naam. Sahih.
Mtengenezaji ni huyu shehe hapa Yusuf Diwani.
Ya Allah.
Kwa hiyo mimi nikuombeni wale ambao mlijisahaulisha, mkono wa Idi bado unapatikana.
Naam. Tayib.
Unapatikana, na inshallah katika watu niliowahi kuwasikiliza waliofika hapa wameutolea sifa, wakasema kweli huu ni mkono wa Idi.
Sahih.
Hakuna kitu ambacho Mtume amekisema kikatengenezwa kwa jinsi alivyosema Mtume alafu kikaenda kinyume cha ulivyotarajia.
Naam.
Sio kweli, kwa sababu Mtume yeye amepata maneno haya wahi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alikuwa hafanyi chochote mpaka aambiwe sema, na yeye anasema, fanya anafanya, acha anaacha.
Sahih.
Kwa hiyo vijana hawa mashaallah, tuwaombee dua wazidi kuwepo, kwa sababu maradhi duniani yameongezeka. Sasa nikuombeni tu inshallah, wale ambao nataka mtulie sasa hivi kumsikiliza Sheikh Diwani, mimi nataka niongee jambo moja tu. Hakuna kitu duniani chenye umuhimu na ubora kama afya.
Sahih.
Kuwa na mapesa utakayokuwa nayo, kama una afya hakuna kitu. Kuwa na watoto utakavyokuwa nao, kama huna afya hutokuwa na raha ya watoto. Kuwa na wake utakayekuwa nao wazuri, mashallah, wanapendeza, lakini kama afya huna hakuna lolote. Kwa hiyo kitu cha kwanza kinachotakiwa ni afya.
Sahih.
Ndio maana Mtume akasema tufanye ibada tukiwa ni vijana, kwa sababu Mtume hapa aliangalia afya, kwa sababu vijana, unapokuwa kijana unakuwa na afya.
Sahih.
Kwa hiyo afya inapopotea, basi utakuta na wewe Baadhi ya vitu utashindwa kuvifanya kwa sababu huwezi kuvifanya kwa sababu afya huna.
Sahihi.
Ndio maana Mtume akasema kila ugonjwa una dawa isipokuwa uzee na umauti.
Sahihi. Sahihi.
Kwa hiyo magonjwa yote kwa maneno ya Bwana Mtume yana dawa.
Sahihi.
Wewe tu labda upuuzie upate ugonjwa alafu ukadharau kufuatilia dua, kufuatilia dawa. Kwa hiyo kituo hiki kipo kwa ajili ya wanadamu wote dunia nzima, nchi nzima, Waislamu, Wakristo, wasiyekuwa na dini wote. Na kituo hiki vile vile kinaombea watu dua.
Sahihi.
Njoo upate dua kwa Sheikh Sabas, Sheikh Diwani, bwana na vijana waliokuwa hapa bwana, kwa sababu dua ndio silaha ya muumini.
Tayib. Tayib.
Dua inatengua matatizo. Dua inakuongoza wewe kwa ajili ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu utapokuja kufanyiwa dua, basi kuna baadhi ya mengine huwezi kuyafanya, kwa sababu utaona nimetoka kufanya dua, nikiingia kumshirikisha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu inawezekana hatopokea dua yangu. Kwa hiyo tunakukaribisha katika kituo hiki, kiko hapa barabara ya Jeshini Mbagala. Ambao mlikuwa hamjui, basi tunakutangazieni kuanzia leo, mwanze kufuatilia na namba zimeshatangazwa.
Ya Allah.
La mwisho nataka nikuombeni tumsikize sana Sheikh Diwani.
Ya Allah.
Sheikh Diwani kila siku ana darasa kwa ajili ya kuelimisha. Sheikh Diwani anatoa material. Mimi alishawahi kunitolea material, alishawahi kunitengezea paka pipi ya mizizi. Sheikh Kambi, wewe una pipi ya mizizi?
Mashaallah.
Kituo hiki kitengeza pipi ya mizizi.
Tayib.
Yaani ukiona juu ina radha ya pipi, lakini ndani ni dawa.
Naam. Ya Allah.
Kuna vitu mle. Na kweli pipi ya maajabu, na kweli walioitumia zile zimewapa mafanikio.
Naam, pipi ya maajabu. Alhamdulillah.
Kwa hiyo kituo hiki kina manufaa makubwa.
Kina miujiza.
Kina miujiza kituo hiki.
Sahih. Naam.
Kwa hiyo mimi nikuombeni watazamaji wote mnanitazama na wale mnayefuatilia jukwaa la Sheikh Diwani, basi njoni kwa wingi katika kituo hiki.
Ya Allah.
Tusipende kupuuza kama alivyosema Sheikh Kambi. Unaweza ukaambiwa kitu ukapuuza, lakini baadaye utakuja kujuta kwamba lile ulilipuuza sasa limekuwa kubwa kiasi kwamba limepitiliza. Kwa hiyo nataka nirudi kwanza, mkono wa Idi usiupuuzie.
Tayib.
Mkono wa Idi ni muhimu. Haiwezekani wewe una abiria yule abiria wako unataka umpeleke vituo vitatu, alafu kituo cha kwanza tu ushachoka, abiria ataomba nauli kwa sababu gari yako mbovu haifanyi kazi.
Naam. Vizuri.
Na ukimwambia sijui nataka pikipiki yangu sijui unisukume, abiria wengine hawana mpango wa kusukuma mtu. Ana yeye anataka gari wake apande kama vituo vyake vitatu, afike vituo vyake vitatu mpaka yeye aseme basi hakika hii gari inafaa na kila siku nitakuwa naipanda.
Naam. Tayib. Sahih.
Kwa hiyo jawabu, huu mkono wa Idi. Wewe diwani, wewe una hii mkono wa Idi.
Sahih.
Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala awape vijana hawa umri na sisi wazee kina Kambi na sisi Masha Allah atuongoze katika njia iliyonyooka, na haya yanayofanywa hapa basi yaingie katika baraka ya manabii wote na mwisho yaingie kwa baraka za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin ya Rabb. Naam.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala khairil anbiya Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alayhi wasallam,
mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka leo tumepata ugeni mkubwa kabisa katika jukwaa letu, Kuliani kwangu hapa nikiwa na mzee Kambi, tunaomba Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu kabisa, hamna apate miaka 350 mpaka 400. Semeni amin. Amin. Taib. Lakini kadhalika kushotoni kwangu hapa ninaye mwamba chuma cha Mjerumani. Huyu ndiye mwenyewe kabisa Mazinge, Profesa Mazinge. Maana kuna Mazinge wengi sana wamezaliwa katika zama za sasa, lakini huyu ndio mwenyewe hasa.
Naam.
Yani ndio role model wao, ndio huyu. Kwa hiyo insha Allah tunaye leo katika jukwaa letu na tumepata mambo makubwa kabisa. Ametuhusia katika mazuri sana, kama jinsi ambavyo tumepokea wasia pia kutoka kwa shekhe wetu mzee Kambi, katupa wasia mzuri sana hasa kwa vijana na zama za sasa. Yani tumeelezwa vizuri kabisa kwa ufasaha. Wazazi ni watu bora sana, wanatakiwa tuwazingatie, na ndivyo hasa inatakiwa tuwazingatie wazazi, lakini kadhalika inatakiwa tuwaheshimu na tufate utaratibu ulioelekezwa na wazee wetu. Ni kweli zamani ilikuwa hivyo, mtoto wa nyumba hii ni mtoto wa mtaa mzima, ilikuwa hivyo, lakini kwa sasa subhanallah, kila mtu na mtoto wake. Ukimgusa mtoto wa mtu unatafuta matatizo. Sasa hii ni hatari sana. Kwa hiyo inshallah wasia wa mzee wetu tunaufanyia kazi, na inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kabuli na ijaba na tuweze kuufata wasia huu, ndugu zangu. Lakini kadhalika akatuasa Sheikh Mazinge kutokana na matumizi ya mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndio mpango mzima, kwa sababu unakufanya kuwa imara zaidi pale nyumbani, na inshallah na watoto wengi wamepatikana kwa kupitia mkono wa Idi. Yani kuna watu sasa hivi wanataraji kupata watoto, wapo katika hatua zile za kupata watoto kwa sababu mkono wa Idi umefanya vizuri nje ya Tanzania na ndani ya nchi ya Tanzania. Tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu, katika jukwaa letu hili la siku ya leo nitaleta kwako darsa lenye anwani inayosema tawafuqul asma'i fil alaqat, kwa maana kuwafikiana au kukubaliana kwa majina na hasa katika sala zima la kimahusiano. Je, hili jina linawezaje kusababisha suala la kimahusiano? Lakini nataka tuone ilmu nzito mno, sayansi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Qur'ani, alafu wakapatikana watu wakaivuna ile sayansi wakatutengenezea hizi simu na mfano wa haya, ndio yale yale yaliyo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, alafu wakawapumbaza baadhi ya watu na kuambia ilmu hii ni ilmu isiyotakiwa. Hapa nataka tuwe makini sana katika hili, alafu tutaona mambo makubwa kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, kimaarifa tunasema yatimu jamu alqiyami aladadiyati lismi shakhsi thumma jam'iha ma'a qiyami ismi sharike. Nataka hapa tutazame sayansi ya hali ya juu. Ikiwa wewe mahala hapo ulipo, kama kuna mtu unataka akufanyie kazi zako kwa ufasaha, linawezekana. Na kama kuna mtu unataka umuoe ila anarukaruka, inawezekana ukamuoa. Na kama kuna mtu kwa dada zangu na mama zangu umempwenti unataka akuoe, lakini ana tabia ya kukimbia kimbia na kurukaruka, huyo tunataka haraka sana aoe biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndio nakupa kodi hivyo na nakupa utaratibu biidhnillah subhanahu wa ta'ala kupitia katika sala la kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hatutaki watu kurukaruka hapa, tunataka wawe katika ndoa, tunataka watu wawe katika majambo yao yaende sawa sawa kwa taratibu za kiilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema yatimu jamu alqiyami aladadiya, inawezekana mtu akakusanya hisabu idadi lismi shakhsin, tena jina la mtu, thumma jam'iha ma qiyam ismi sharik, kisha baada ya kuzikusanya zile idadi au hisabu za jina la mtu, kisha akazikusanya zile hisabu na kuzijumlisha na jina la yule anayemtaka kwa nia ya kile anacho Kitaka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kisha wayustakhdamu hadha fi dirasati tawafuqi fi lhubi wazawaj, lakini mara kadhaa taratibu hizi zina uwezo wa kutumika, yani fi tawafuqi, katika sala la muwafaqa. Labda kuna mtu na mwenzake wamegombana, wamehtilafiana, tunataka sasa hawa sulhu ipatikane na wao waishi kwa pamoja. Au kuna mtu na mumewe au na mkewe wamehtilafiana, tunataka sulhu baina yao, Mwenyezi Mungu ajalie yani wawe mahala pamoja na mizozo, magomvi na mfano hayo viweze kuondoka na amani iweze kudumu katika nyumba hiyo. Hapa inawezekana kufanyika kwa utaratibu huu fil hubbi wazawaj, hasa katika sala la kimapenzi na hata suala la kindoa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Qala al-Buni, hapa ndipo ambapo aliposema mwanachuoni mmoja anaitwa Ahmadul Buni qaddasallahu sirra. Mwamba huyo anasema wala tadhunnu anna sirra alhurufi, na wala usidhani ya kwamba siri ya harufi zinazotamkia jina lako, mimma yutawassalu ilaihi bilqiyasi alaqili, usifikiri ya kwamba haya yanafanyika kwa vipimo vya kiakili tu, la wa innama huwa bitariqi almushahadati wa tawfiqi lilahi, hakika haya yote yanafanyika kwa njia ya utendaji wa hizo herufi zenyewe. Yani watu wamefanya tajribi, kwa maana wamefanya tafiti zile wakafanya majaribio majaribio yale yakaleta natija. Na mimi hapa hapa nitakupa maelekezo, alafu utafanya hayo maelekezo, utaona natija hiki tunachokisema biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, wa tawfiqil ilahi, na haya yanakwenda pia kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Yani Allah akikupa taufiki ukayajua masala haya, basi kila kitu kinakaa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa hapa nataka tukompea baina hizi ilmu mbili, alafu nikupe kitu kimoja kikubwa mno kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Nipo na mzee wangu hapa, mimi natiririka tu semeni la ilaha illa Allah. Raqmul hatifi, kwa maana namba za simu. Hapa ndo naanza sasa kutirika katika suala la kiilmu. Sasa tuone wewe hapo ulipo, kama unamtaka mtu awe Ulaya awe Amerika awe atakapokuwa, ukitaka aje haraka sana anakuja, tawan wa karha. Yani ni vile vile kama alivyofanya Asif ibn Barkhiya alipokitoa kiti cha Malkia Balqisi kutoka Yemen na kikaenda wapi? Palestina. Ndio hivyo hivyo, hizi ni ilmu na ni taaluma ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, lakini liuli albabi, kwa watu wenye akili yenye muono wa mbali. Lakini ukiwa ni mtu ambaye una akili ya muono wa karibu, darsa hizi na ilmu hizi kwako zinapita mbali sana. Ndio Ibnul Qayyim al-Jawziyya ana maneno anasema, sio kila mtu anaweza kujua asrari al-Quran, siri za Quran, si kila mtu, hata asome awe na majesteri ya namna gani, ana majesteri, lakini maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajakufungulia kuijua siri ya Quran, utabaki kutazama tu herufi za Qur'ani, lakini siri ya herufi zilizo ndani ya Qur'ani itabaki kuwa ni giza kwako katika hali za namna hii. Sasa rakmul hatifi, namba za simu iko hivi. Mimi hapa nilipo nina simu yangu na nina namba zangu, na wewe hapo ulipo una simu yako na ina namba zako, hazifanani kabisa na namba zangu, hazifanani kabisa. Sasa hizi namba kwa nini zimekuwa katika hali za namna hii? Raqmul hatifi huwa silsilatun munadhamatun min al-arqam, ni utaratibu au ni silsila ambayo iliyopangiliwa kutokana na namba, hasa kuanzia 0 mpaka namba 9. Yani namba yoyote ya simu inaanzia 0 mpaka namba 9, ndio mwisho hapo namba zinakwenda katika hali za namna hii. Taamalu ka unwanin faridin, namba hii huwa inafanya kama ni anwani ya pekee kwa kila mmoja. Namba yako ni anwani ya pekee yako, haifanani na namba ya mtu mwingine. Lakini kadhalika tumakinu hadhihi silsilatu min tawjihi liittisali bidiqa, yani inawezekana utaratibu wa hizi namba 0 mpaka 9 zina uwezo bora wa kusababisha Kuwa na mawasiliano tena kwa usahihi zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hii inakuwaje? Haithu yumathilu kullu raqmin farda mawdi'iyan, kiasi ambacho kila namba miongoni mwa namba zinazopatikana katika simu yako ni sehemu ya jambo zima au ya kiungo kizima cha simu yako katika hali za aina kadhaa. Ndio maana ikikosekana namba moja katika simu yako utasikia maneno naambiwa kamilisha namba, au namba ulioingiza sio sahihi, kwa sababu kuna kiungo kimekosekana kinachofanya sasa kutambulika ya kwamba hii namba ni ya mtu fulani katika hali za namna hii. Lakini bainama tushakilu silsilatu biakmaliha adadan au ramzan yustakhdam liittisal abra lawhatu lmafatih. Lakini kadhalika hizi namba namna zinavyokwenda huwa zinatumika kama namba zenye asili ya idadi au alama. Zinaweza kutumika kama alama, alama ambayo inayopatikana baada ya kubonyeza kitu kinachoitwa lauhatul mafatih. Lauhatul mafatih ni kile kitufe kinachokwambia piga, na huku kuna kitufe kinakwambia cancel. Sasa unaweza uka cancel au ukapiga kama unataka kupiga. Basi baada ya kupiga pale utaona katika simu yako kuna kama vijimshale vinakuonyesha kuna kitu kinatoka katika simu yako. Sasa hii ilmu nataka tuitazame vizuri kwa ufasaha wa hali ya juu, ili twende tukaone pia zile namba zinazopatikana katika jina lako zinafanya hiki hiki ambacho kinachofanywa katika simu yako. Lakini haya yatatambulika kwa nani? Liulil albabi, kwa watu wenye akili sawa sawa, ambao wametuliza akili zao na Mwenyezi Mungu akawajalia taufiki, ndio watayatambua haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa tumeona katika namba za simu inaanza 0 mpaka namba 9. Twende sasa katika namba za jina lako. Yatimu taalifu hisab al-insan, kimaarifa huwa inatimia katika uandaaji wa zile yani herufi za jina la mwanadamu. Walhurufu abra tahwili hurufi ismihi ila arqami, na hii inakwenda sambamba kutokana na kubadilisha herufi za jina la mtu kubadilika kwenda kuwa namba biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa mfano mimi naitwa Yusuf, herufi zangu zinaweza zikabadilika zikaenda kuwa namba. Kisha baada ya hapo sasa yustakhdamu hisabu ljumal. Sasa hapa hutumika vitu vinavyoitwa hisabu ljumali, kwa maana hisabu ya jumalun kabirun au jumalun saghirun, na hii inatokana na masafa. Jumalun saghirun kwa masafa mafupi na jumalun kabirun kwa masafa marefu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maana yake kama wewe utakuwa unamhitaji mtu na mtu huyo yupo katika maeneo ya mbali au nchi za mbali, kinachotakiwa ni wewe kuyajua masafa yake. Baada ya kuyajua yale masafa yake, utaingiza namba zinazomuhusu mtu huyo, itaita simu yake pale alipo biidhnillah. Kwa mfano, labda mtu yupo Australia, ili umpigie simu yako lazima kuna yale masafa ya Australia uyaweke. Usipoyaweka yale masafa ya Australia, maana yake itaita humu humu ndani na atapokea mtu na atakwambia kwamba mimi sikujui wewe, wewe nani? Ndio unamwambia nimekosea namba. Kwa sababu gani? Masafa uliyoweka wewe, unamtafuta mtu yupo Australia, lakini masafa uliyoweka ni ya Tanzania, maanake umeweka masafa mafupi. Basi ndio hivi hivi, kama kuna mtu wewe unamtaka, unamtafuta, lazima ujue mahala alipo, yupo katika sehemu ya masafa marefu au yupo sehemu katika masafa mafupi, ili kadhalika utege yale mawimbi yake kwa kutumia masafa mafupi ikiwa kama yupo karibu, au masafa marefu ikiwa kama yupo mbali, biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ilmu ni ilmu adhim sana, yani mtu yote ukimtaka anakuja tu mzee, anakuja kabisa kabisa kabisa. Thumma jamiha wa takhtasiruha, kisha baada ya hapo utazikusanya zile hisabu. Sumeshabadilisha kutoka kuwa herufi sasa zimekuwa namba, zile namba kisha utazikusanya, alafu utazifanya tafsiri. Tafsiri utazidhibiti. Tabia zile namba huwa zina tabia ya kucheza cheza, yani zina tabia ya kukimbia kimbia. Sasa unazidhibiti zile namba biqismatiha au jami arqamiha, kwa kuziweka katika utaratibu uliokuwa sawa sawa kabisa. Unadhibiti vizuri. Hapa sasa unazidhibiti ili ziweje? Liusuli ila rakmi farda, Ili zifikie katika namba zinazoitwa nini? Farda. Kama kule kwenye simu tumeona kuna namba zinazoitwa farda ambazo zinaanzia 0 mpaka 9, na hapa kwenye jina lako kuna namba zinaitwa farda ambazo hizo zinaanzia 1 mpaka 9. Unaona majambo? Yani ilmu kule katika simu ni 0 mpaka 9, lakini huku katika majina ni 1 mpaka 9 biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii 1 mpaka 9 inatengeneza nini katika jina la huyu mwanadamu? Yumathilu taqata alismi abra tahwili taqati alhurufi. Hii sasa inaanza kutengeneza nishati, yani maana yake saizi namba zinatengeneza mifumo ya kiumeme pamoja na energy za aina moja au nyingine. Katika hali ya namna hii sasa, huyu mwanadamu mahala popote alipo unaweza kumpata biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ilmu ndio ile ile, yani kama jinsi ambavyo una uwezo wa kupiga simu ukampigia mtu akapokea, ukaanza kumshawishi kwa maneno yako, ndio hivi hivi unaweza kutumia namba za jina lake naye akatoka huko alipo akaja mahala ulipo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni ilmu zetu ambao bila shaka kuna baadhi ya wataalamu walizitazama ilmu hizi, walipoona kwamba ni ilmu kubwa sana na zina manufaa makubwa, wakaona tunafanyaje kuwalaza hawa mabwana walale usingizi, alafu sisi tuivune kwa njia nyingine. Wakapenyezwa kundi la watu, likaja likaanza kuitangaza ilmu hii, likaita nini? Shirki, likaita ushirikina. Baada ya kuita ushirikina wao wakazunguka kwa njia nyingine, wakaivuna ile ilmu, wakatutengenezea vyombo, alafu wanatuuzia kwa bei kubwa. Ilmu ile ile ya kwetu, lakini tumezungukwa mbuyu hivi. Yani ni hatari sana jamani. Yani hii simu inafanya haya yote ambayo tunayoyasema hapa, inafanya kila kitu na ina kila kitu, yani jina lako wewe lina kila kitu kinachopatikana ndani ya simu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini panahitaji mtu akae kwa muda mrefu katika maalumati ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Hapa sasa jina lako unawezaje kulibadili likatoka kuwa herufi na ikaja kuwa namba? Na kwenda haraka haraka hapa nataka nikueleze mkasa mmoja mzito ambao tumewahi kuufanya sisi kupitia katika ilmu hii. Yaani ukiwa na ilmu ya energy mzee, vitu vyote vinakuwa vyepesi kabisa, hasa ukipita katika zile njia mambo yanakuwa sawa sawa. Tunasema yuhawalu kullu harfin fil ismi ila qimatihi aladadiya, yani kila herufi ambayo miongoni mwa herufi zinazopatikana katika jina lako zina uwezo wa kubadilishwa kwenda katika mifumo ya kinamba. Kwa mfano alifu au A ni namba 1, B ni namba 2, utakwenda hivyo hivyo, jim ni namba 3, utakwenda mpaka unafika mwisho, zile namba unakuwa umezipata zinazotengenezea herufi za jina lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Thumma yujma'u natiju, kisha baada ya hapo utajumlisha, alafu utapata nini? Natija. Sasa wataktasiru liyakuna baina 1 wa 9, alafu utaidhibiti iwe baina ya namba 1 na namba 9 tu biidhnillah, isizidi hapo, baina ya namba 1 na namba 9. Ningefanya mfano baina yangu mimi na mke wangu ambaye anaitwa Sharifa, lakini nina hofu kwa sababu mtu akishazijua zile namba ni rahisi pia kuzichezea. Ni rahisi kuzichezea zile namba akawatoa kwenye reli. Kwa hiyo kuna siri zingine zinabakia kuwa ziwe maalum sana hiyo katika hali za namna hii. Sasa baada ya kubakia katika namba 1 mpaka namba 9, yataqidu almushtaghiluna bihadha alilmi, wataalamu katika ilmu hii wanasema anna alharfa huwa aljasadu, herufi zinazotamkia jina lako ndio mwili wenyewe. Ndio maana leo ukimwita mzee wangu hapa mzee Kambi, atakuja yeye, kwa sababu herufi zinazotamkia jina lake ndio mwili wake. Lakini kadhalika waraqma huwa ruhu, na namba ambayo inapatikana katika zile, yani yale zile herufi zake ndiyo roho yenyewe, yani wataqatul muharraka. Lakini kadhalika na ile energy yenyewe, anaweza kutembea, anaweza kusema, anaweza kukaa, anaweza kufanya. Hii ndio inaitwa nini? Injini yenyewe inayoendesha masala haya. Kwa hiyo jina limesheheni majambo haya, lina energy jina yani lina kila kitu, lina mwili, lina kila kitu. Mambo yamekaa katika mustawa na hali iliyokuwa sawa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hili tumewahi kulifanya jambo la namna hii miaka kadhaa iliyopita, nafikiri mwaka wa 96 kama sijakosea, Kulitokea wakati wa uchaguzi wa Rais Mkapa, kuna wakati palitokea machafuko sana Pemba huko, watu walipigwa pigwa sana, wengine wakakimbia nchi. Sasa miongoni mwa wale ambao walokimbia nchi yupo ndugu yetu mmoja alikuwa anaitwa Shaabani. Yeye namtaja sababu namudu. Huyu bwana Shaabani yeye alienda Ujerumani. Alipofika pale Ujerumani katika kambi ya wakimbizi akiwa na wenzake. Sasa vijana wakati wanatafuta maisha kama jinsi ambavyo tunaofahamu, kafika kule sasa atafanyaje ili maisha yaweze kupatikana, na yeye yupo katika kambi ya wakimbizi. Basi kila wakaona njia nyepesi ya sisi kusurvive katika maisha ni kutafuta wanawake. Baadhi ya vijana wakapata wanawake wa Kijerumani wakawatoa mle katika kambi, wakaenda kuanzisha maisha yao mengine huko nje. Basi akawa amebakia Shaabani pale. Shaabani yule wenzake wakawa wanamwambia, bana, tafuta mtu akutoe humu, kwa sababu ukiwa humu katika kambi hii ni vigumu wewe kupata kazi ya maana, ni ngumu sana kupata kazi ya maana. Sasa yanasema Shaabani akafanya fanya ujanja ujanja huku na kule, akampata mwanamke mmoja, lakini bibi kizee, mtu mzima. Lakini kisha akawa anamwambia mara kwa mara, naomba nifanyie mpango basi mimi nitoke humu. Yule bibi kizee akawa anamwambia usiwe na shaka, mimi nitakutoa. Lakini natija aliyoipata kwa yule mama ni kumfundisha Kijerumani kwa ufasaha, akajua kuongea Kijerumani tena kwa muda mfupi tu akajua kuongea Kijerumani. Wenzake wakawa wanamwambia achana na huyu mama huyu, tafuta mtu ambaye atakayekutoa humu ndani. Basi huku na huku Shabani akampata binti mmoja anaitwa Monica. Wakati huo Monica huyu ana miaka 19. Yaani mkasa unasisimua kidogo. Katika kuongea naye yule Monica akamwambia sawa, hamna shida, mimi niko tayari kutoa humu. Akamtoa kweli mle. Wakaanza kuishi naye. Huku anatafuta tafuta namna ya kupata kazi angalau maisha yaende. Sasa katika grupu lao lile kulikuwa na Wakongomani, na yule Monica ni mtu ambaye anapenda sana kupiga piga gitaa kanisani na hivi na kwa hiyo anapenda sana masala ya mziki. Kwa hiyo wale Wakongomani na wenyewe ndio wataalamu wa mziki, kwa hiyo wakawa wanamvutia kutokana na namna majambo anayoyafanya. Sasa akawa anajihisi kama kutaka kuachana na Shabani hivi, alafu mambo yakawa yanakwenda hivi. Sasa yule Shabani akawa anampa yule Monica misimamo, bwana, hebu kuwa hivi, achana na hawa watu hivi. Na sasa yule binti akawa anamsikiliza Shabani. Wale Wakongomani wakaona cha msingi hapa ni kumtengenezea fitna huyu jamaa atimuliwe hapa. Akatengenezewa fitna, kaambiwa kwanza huyu anaishi Tanzania na Tanzania hakuna vita, ye kawaje mkimbizi huyu? Basi Shabani kweli akafuatiliwa, akarudishwa Tanzania. Baada ya kurudishwa hapa sasa ndio anakuja Shabani anakutana na sisi, anatuambia Shekhe bana, mimi nimerudishwa, lakini lau kama inawezekana likafanyika jambo, Monica akatoka kule Ujerumani akaja hapa, kisha akafika hapa akaslimu, kisha nikamuoa, basi nitakuwa na nafasi nzuri ya kurudi kule Ujerumani tena kifua mbele. Tukamwambia hilo tu, jina lake si linajulikana vizuri kabisa, basi imekwisha hiyo, tuna ilmu ya energy mzee, hiyo inawezekana kufanyika. Basi tukafanya lile jambo, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne hivi anapigiwa simu na Monica. Monica anamwambia mimi nimechukua likizo na wiki ijayo mimi nakuja Afrika, tena nakuja hapo Dar es Salaam Tanzania. Allahu akbar. Sheikh Sabas El Kubra anakumbuka hili na hata Sheikh Rajab amiri wa umoja wa hadhiri anakumbuka hili suala. Basi baada ya pale imepita kama siku tatu nne, akaja tena yule bwana Shaaban. Sheikh, huyu bwana amenambia, huyu bibi amenambia anakuja, anachukua likizo, anakuja wiki ijayo, lakini siamini. Nikamwambia wewe amini bwana, tushafanya jambo, atakuja kweli, wala hamna shida hiyo. Na hii ni nini? Ni taka, ni energy tu baina ya jina la Shaabani na jina la Monica. Energy tu, wala hakuna kitu kingine. Asije mtu akwambia kuna uchawi pale, si kuna jini, kuna shetani. Hakuna cha jini wala shetani, ni ilmu ya kawaida kabisa. Na hizo ni mifumo ya energy, ni mifumo ya kiumeme na nishati tu, ambazo zikiwa sawa sawa mambo yanakwenda katika hali iliyokuwa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Basi siku ile imefika kweli, Monica katua hapo Mwalimu Nyerere, jamaa kaenda kumpokea.
Stendi ya kwanza anamfikisha moja kwa moja kwetu, kabla ya kwenda naye mahala popote, moja kwa moja alikuja naye kwanza mpaka kwetu. Alipofika pale yule binti tukamwambia, vipi, uko tayari kusilimu? Akasema niko tayari. Tukamsilimisha na jina tulimpa jina anaitwa Khadija. Baada ya pale na kwa, tena wakati huo amekuja amevaa nguo kifupi sana. Wa kwanza aliyomvalisha nguo za Kiislamu alikuwa ni mkwewe Sheikh Rajab Salum, Bi Amina ndio alomvalisha nguo za Kiislamu. Yule binti akawa anafurahi kabisa kwa kuona vile amevaa zile nguo za Kiislamu. Kisha baada hapo tukamuozesha. Baada ya kumuozesha akakaa kama wiki moja, yeye akarudi zake Ujerumani, Shabani akabakia hapa. Akamfanyia mpango ndani ya wiki mbili, Shabani naye akaondoka zake akaenda zake Ujerumani. Ni ilmu zetu hizi jamani, hizi ni ilmu, wala hakuna masala ya sihiri, sijui kuna uchawi, sijui hakuna. Ni kama jinsi ambavyo unavyoona, jinsi unavyoweza kutumia simu yako ukapiga ikaenda ikapokelewa. Nini kinachounganisha hapa? Kinachounganisha wewe uko hapa Tanzania unampigia mtu yupo Australia, anapokea, anaongea. Kinachounganisha ni nini? Hapa usemi kama uchawi, unasema umeme, kwa sababu hii simu unajua sawa ni simu na chaji. Kwa hiyo hizi ni ilmu ambazo zinataka ulul albab, watu wenye akili sawa sawa, ambao wana uwezo wa kukaa na kutafakuri katika hali za namna hiyo. Sasa namalizia kwa hali ya ifuatayo. Unajua, na hata unapopiga hii namba, yani mawimbi yale yanapokuja huwa yanachukuliwa katika vitu vinavyoitwa al-aslaki, na mawimbi haya yanakuja katika mfumo wa 0 1 0 1 0 1 0 1, yanakwenda katika burjul ittisal, kwa maana mnara ambao ulio karibu na wewe mahala ulipo. Alafu ule mnara ukishapokea unabadili yale mawimbi, yanakuwa alkahru maghnatisia, yanakuwa katika mfumo wa umeme wenye asili ya sumaku. Yani umeme wenye asili ya sumaku ndio unakuwa katika hali za namna hiyo. Alafu sasa ile microphone ya simu yako inachofanya inabadili yale mawimbi kuwa mawimbi yenye asili ya mvumo, mgurumo na mawimbi. Inachofanya inabadili kuwa sauti inayosema au inayosikika na ikatafsirika. Hiki ni kitu fulani kinachozungumzwa. Hizi ni ilmu tu ndugu zangu katika hali za namna hii. Kwa hiyo jina lako lina uwezo likawa limebeba mazuri mazuri mengi sana, lakini hujui jina lako limebeba nini. Ewe ndugu yangu, inawezekana mafanikio yako mengi sana yanapatikana kupitia katika jina lako, na maharibiko yako mengi sana yanaharibika kwa sababu ya jina lako. Lau kama utajua zile energy za jina lako, wakati gani zinashuka ili zipande ziwe katika hali iliyokuwa sawasawa, na ni wakati gani zinapoteza mwelekeo ili ziwe katika hali ambayo ilikuwa sawasawa, kila kitu mngekuwa kinakaa sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo tunayajua haya, si mtu anajua tu jina lake namna anavyoitwa basi imekwisha, lakini hajui energy ya jina lake. Unajua kuna zile herufi za kwanza za jina ambazo tunaziita nini, hijru zawia au hujuru zawia, ni herufi ya kwanza. Hii imebeba maalumati makubwa sana. Alafu kuna herufi ya mwisho, hii ndio imebeba future ya mambo yako yote. Yani kuna mtu yeye ana mipango mizuri sana, lakini mipango yake kila wakati inaharibika. Umeshachezewa herufi ya mwisho tu ya jina lako. Sitaki kurudia mkasa ule wa Omani. Sheikh Hussein, wewe unakumbuka na unajua, wa mgonjwa ambaye alipata maradhi akitibiwa sana huku na kule, lakini mwisho wa siku ikawa shida. Lakini kumbe kuja kutazama ni zile herufi za jina lake ndio zimechezewa. Sasa kurudia huo mkasa kwa sababu tulishaueleza sana kutokana na majambo jinsi yalivyo. Kwa hiyo jina lina uwezo wa kujaa, wa kusheheni mafanikio, na jina lina uwezo wa kusheheni maharibiko. Lakini kama kuna watu wabaya wana uwezo wa kuchezea chezea majambo. Na hapa ndo panapatikana vitu vinavyoitwa vijicho na hasadi. Yaani mtu akutazama kwa jicho baya ana uwezo wa kuharibu energy yako. Mtu akutazama kwa hasadi ana uwezo wa kuharibu energy yako, ukajikuta unaharibikiwa. Sasa wewe hapo ulipo upo katika hali ya namna gani? Mwisho kabisa, ndugu zangu, nataka nikwambie jina lako lina vitu vingi sana. Yaani kuna vitu katika simu yako vinavyoitwa shabakatul alyafi dhauia.
Yani mobile switching center, na jina lako liko hivyo hivyo, ina namba maalum kabisa ambayo hiyo ni center maalum. Mtu akiijua hiyo anaweza akasuluhu majambo yako, au akiijua anaweza akakuharibia majambo yako. Hizi ndio maana Mwenyezi Mungu akaziweka kuwa ni nini? Ni siri, sio kila mtu atajua. Lakini kadhalika kuna fi ismika naqlu albayanat. Lakini katika jina lako vile vile katika simu yako kuna vitu vinavyoitwa data transmission, na jina lako liko hivyo hivyo lina vitu vinavyoitwa data transmission hivyo hivyo. Sasa ikoje, inapatikanaje, kwa utaratibu gani? Yaani mimi ningeweka mifano hapa ya jina langu, lakini nahofia, ila katika jukwaa lijalo nitaweka mifano ya mtu mmoja, nitamtaja hatua alafu nitaweka mifano ya hatua pale. Tunakwenda sawa? Kwani nikiweka mifano ya hatua kuna ubaya? Ya kwangu mimi siweki, ila ya hatua nitaweka. Lakini kadhalika kuna katika jina lako kuna vitu vinavyoitwa ittisalun khalawi, kuna base station katika jina lako lina base station. Yani kuna vinani nani vingi sana vinavyokuhusu wewe kupitia katika jina lako. Lakini je, haya unayajua? Ndio tunataka tutakuja kuelekezana hapa. Wallahi ukiyajua haya una uwezo wa kufanya mambo yakawa mepesi sana, mepesi, lakini sio rahisi. Panahitaji upoteze wakati, muda wa kutosha ili kuyafikia hayo. Lakini fi ismika raqmu raisi, lakini katika jina lako kuna vitu vinavyoitwa extension. Ipo katika jina lako kama unavyoona katika simu yako, na katika jina lako liko hivyo hivyo. Lakini katika jina lako kuna vitu vinavyoitwa yani kuna vitu ambavyo vinavyoitwa albayanat. Wallahi ni hatari sana Sheikh. Yani ndio inayopokea mawimbi ya energy ya jina lako na ndio inatuma mawimbi ya energy ya jina lako. Ndio maana leo wewe ukiwa mahala utapokuwa mtu mwenye ilmu ya energy, si unaona hapa jinsi tulivyo sisi hapa, alafu tukaondoka sote hapa, akija mtu mwenye taaluma na maalumati katika masala ya taka, ana uwezo wa kuchora michoro yote hivi hivi vitu tulivyokaa, na wakati sisi hatupo, yote michoro akachora kabisa, na hivi tulivyokaa na tena na sura zetu kabisa zikaonekana, sasa huyu ni fulani, huyu ni fulani, huyu ni fulani. Ni ilmu tu hizo, sio uchawi. Sasa kuna watu wanadanganyana, sema ule uchawi. Hakuna uchawi hapo, ilmu tu shekhe. Sasa na yule Asif ibn Barkhiya katika zama za Suleiman bin Daudi anatoa kiti cha Malkia Balqisi kutoka Yemen kwenda wapi? Kwenda Palestina.
Kwenda Palestina.
Yule naye aliroga vipi? Si ilmu tu ile. Tena Mungu anasema waqala man indahu ilmun min alkitabi. Tena Mwenyezi Mungu anasema na akasema yule ambaye ana ilmu ya kitabu, mimi nitakuletea kiti cha Malkia Balqisi kabla an yartadda ilaika tarfuka, kabla hujapepesa jicho. Wa inni alaihi, hakika na mimi kutokana na kukileta kitu hicho ni jambo jepesi sana. Afrit min aljinni alisema mimi nitakuletea kiti cha Malkia Balqisi kabla hujasimama. Yani kitendo cha kusimama hivi unainuka mpaka unafika sawa sawa, kiti kishafika. Mwanadamu akasema huyu anachelewa sana, mbali sana hapo, mpaka usimame hivi ufike sawa sawa, mbali sana hapo, muda mrefu sana kapoteza bure tu. Sasa mimi nitakileta hicho kiti kabla yartadda ilaika tarfuk. Unajua kuna ilmu inaitwa ilmu tay, ilmu ya kukunja ardhi. Ndio kwani yale mambo mlikuwa mnasikia kwamba kuna mtu unatoka wewe hapa unakwenda Kigoma mathalan, unamkuta yeye kaishafika. Wewe unafikiri ni nini? Kwamba eti ni uchawi karoga? Wala hajaroga. Ni ilmu tai, ni namna ya kuikunja ardhi tu. Ni sawa na mimi leo wewe una uwezo wa kuikunja ardhi kwa sauti yako. Hii simu yako uliokuwa nayo fasa tu dakika mbili ukaongea na mtu yupo Kigoma, si ndio? Sasa umefika saa ngapi kwa Kigoma kuzungumza naye? Hiyo ni tayul ardhi, ardhi ishakuwa ndogo, ndio maana yake. Maalumati yapo. Inshallah tuishie hapo. Naomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Ndugu zangu, hii ilmu ni pana, ni ngumu na inahitaji utulivu wa hali ya juu kabisa. Inshallah katika jukwaa lijalo tutaeleza baadhi ya mifano, alafu tutakuja kutazama mawalidul ashhur. Kwa wale watu ambao wanaozaliwa katika miezi kadhaa, aliozaliwa mwezi wa kwanza anakuwaje? Kwa sababu nyewe mnaoa sana nyinyi, lakini inawezekana mke unayemuoa mnakuwa mnakosa maelewano, lakini kumbe unashindwa kujua zile nyakati za kuzaliwa kwake na nyakati za kuzaliwa kwako zinakinzana. Ukijua utajua kumbe naishi naye vipi, kwa utaratibu gani. Hizi ni muhimu sana. Wewe uliozaliwa mwezi wa kwanza, wewe Upoje? Uliozaliwa mwezi wa pili upoje? Wa tatu upoje? Na hizi ni hasba mimma iqtadatuhu tajriba. Hii inatokana na tafiti namna zilivyofanywa na watu wakabaini hayo, sio ghaibu. Hakuna mtu anaweza kujua ilmu ya ghaibu mzee. Wala ya'lamu lghaiba illa hu. Mwenyezi Mungu anasema hakuna anayejua ghaibu isipokuwa ni yeye. Ukiona kuna kitu kinajulikana, hicho sio ghaibu. Ukiona kuna kitu watu wanakijua, wallahi hiyo sio ghaibu. Kuna watu wanasema nataka kujua ghaibu ya Mungu. Mungu mwenyewe anasema wala ya'lamu, tena ametumia harfu nafi. Kuna harfu nafi na harfu nahi. Harfu nahi ni harfu ya kukataza na harfu nafi ni harfu ya kukataa. Ukisikia ukikataza, maana yake unakataza kinachowezekana, lakini ukisikia kukataa, maana yake unakataa kisichowezekana. Ndio maana yake harfu nafi. Kwa hiyo ametumia harfu inayokataa kwamba hakuna yoyote anaweza kujua ghaibu isipokuwa ni yeye. Sasa ukiona kitu kinajulikana, sio ghaibu hicho. Zamani watu walikuwa wanasema miongoni mwa ghaibu ya Mwenyezi Mungu ni mtoto akiwa tumboni, huwezi kujua ni jinsia gani. Sasa hivi watu hawajui kama mtoto akiwa tumboni, wanajua kabisa kwamba huyu ni mwanaume, wanajua na huyu ni mwanamke. Lakini kumbe ghaibu ambayo ilikusudiwa akiwa tumboni ni nini? Ni katika kila mimba 100 kuna mimba moja inatunga nje ya fuko la uzazi. Na katika kila hii mimba moja, katika hizi mimba 100 ambazo zinazotunga nje ya fuko la uzazi, ni moja tu ndio inaweza kuzaliwa ikiwa salama. Hiyo sasa ndio haijulikani ni ipi katika hizi 100 zilizotunga nje ya fuko la uzazi. Ndio ghaibu anayokusudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kujua eti ni mwanamke au mwanaume, watu wanajua kabisa vizuri, wazi kabisa wanajua. Kwa hiyo inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri inshallah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi atujalie kheri. Hapa ndugu zangu, nao huu mkono wa Idi. Mkono wa Idi ndiye mkono wa furaha. Profesa Mazinge ametueleza kwa ufasaha sana namna ya kutumia mkono wa Idi. Yaani ili uwe vizuri ni lazima uwe na performance nzuri pale nyumbani, ndio wewe utakuwa mwanamume imara na ukanguruma pale zaidi ya simba, na ndivyo inavyotakiwa. Kwani si ndio Mtume anasema? Sheikh Mazinge, Mtume ana hadithi moja anasema hivi: idha jamaa ahadukum imra'atahu fala yatanaha hatta taqdiya hajataha kama yuhibbu an yaqdiya hajatahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema mmoja wenu anapokuwa katika tendo la ndoa, basi awe imara kabisa katika hilo tendo la ndoa, na yeye huyu mmoja wenu akamaliza haja zake, basi asiwe ni mregevu tena akashindwa kuendelea, apafomu mpaka na mkewe naye afike katika kiwango kile kinachotakiwa, kwa sababu naye anatamani kufika pale ambapo panapohitajika. Hayo ni maneno ya Bwana Mtume Muhammad, ishara ya kwamba usimbabaishe babaishe mkeo, usifanye ujanja ujanja, lazima uwe imara. Mkono wa Idi unakuhusu ili uwe imara katika kuliendea jambo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika hapa tunaye huyu ni prostate. Hii ni dawa maalum kwa ajili ya tezi dume. Tunapoizungumza tezi, ni sehemu ambayo inapatikana tahta almathanna mubasharatan, yani chini kidogo ya kibofu cha mkojo, ndio kuna sehemu hii inaitwa tezi dume. Sasa kuna wakati kuna vitu vinavyoitwa ittirabatul hormonia, kuparaganyika kwa homoni. Homoni zikiparaganyika, sasa hii tezi ina uwezo wa kuanza kuvimba, na katika uvimbe huu inawezekana ukawa hamidun au khabithun, kwa maana uvimbe ambao hauna kansa, na kuna wakati inawezekana ukawa ni uvimbe wenye chembe chembe za kuanzisha maradhi ya kansa, na wanaume wengi sana wanakufa kwa tatizo la tezi dume. Kwa hiyo hii ni mujarab sana, yani mtu akiitumia hii ni mujarab sana, inamaliza mashakili ya tezi dume bila ya upasuaji biidhnillah, kwa sababu athari za tezi dume ni hatari sana. Yani mtu kama utafanywa operation, kuna athari nyingi ambazo zinajitokeza baada ya operation. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu tunaomba atujalie kila la kheri, na hii dozi yake zinakuwa ni chupa 5, hizi ndio dozi kamili ya tezi dume. Lakini tunaye huyu hapa ambaye anaitwa Haqul Mujarrab.
Jurriba miraran wasah. Hii ni kwa ajili ya wale sasa wanaolishwalishwa mauchawi, analala anaota anakula mauchawi. Lakini kadhalika kwa wale ambao majambo mengi sana yamekuwa sio maradhi ya kila namna, ana maradhi haya hajakaa vizuri, anabadilika anakuwa haya, basi mradi maradhi ya kila namna, basi hii ni haqul mujarrab, ni maalum sana kwa ajili ya kutegua tegua athari na mashakili ya kichawi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Likulli shay'in sababun, kila kitu kinayo sababu yake, na sababu ya kutibia maradhi ni wewe kutumia dawa zilizojaribiwa. Mmoja katika wataalamu anasema la tasali tabiba ani dawai fasali lmujarrab, usije ukamuuliza tabibu dawa yangu inafanyaje au dawa yako inafanyaje. La, fasali lmujarrab, bali uliza ile iliyofanyiwa majaribio na ikaleta natija iliyokuwa sawa sawa. Haqul mujarrab jurriba miraran wa saha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunamaliza hii, tunayo arramad. Hii ni maalum kwa ajili ya matatizo ya macho, na macho ni jauhar, ni maadini ghali ambayo hawawezi kuyanunua kwa fedha, na mwanadamu analitumia jicho kutazama kila kinachoonekana, ana uwezo wa kupambanua kipi kizuri, kipi kibaya. Katika jicho lako ndugu yangu, kuna vitu vinavyoitwa ashrun tabakatin khalawiya, kwa maana kuna tabaka 10 za chembe chembe katika jicho lako, na katika hizo chembe chembe kuna baadhi ya chembe chembe zinaitwa al-makharit. Hizi zimekaa katika mfumo wa ramani, na hizi ndizo ambazo zinashughulika na masala mwangaza wa rangi nyeupe na mwangaza wa rangi nyeusi. Lakini kadhalika kuna tabaka ndani ya jicho lako ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka chembe chembe zinakadiriwa kufikia milioni 145, na hizi ndizo ambazo zinashughulika na al-alwanul khafita, mifumo ya rangi za aina mbalimbali. Sasa lau kama patapata madhara, ndio utaona mtu anaanza kuona ukungu katika macho yake, au utaona mtu anaanza kupoteza nuru ya kuona, lakini kadhalika utaona mtu anaanza kuona vipande vipande. Mtu akiwa mbali ndio anamuona, akiwa karibu haoni, au mtu akiwa karibu hamuoni, ila akiwa mbali ndio anaona. Basi ili mradi mambo yanakwenda katika hali za namna hiyo, lilinde sana jicho lako. Lakini kadhalika kuna wale ambao wana buurun sadidi, mtoto wa jicho. Hii ni muhimu sana, na kwa wale wenye presha ya macho ambayo ina hatari ya kwenda kuwafanya wao kuwa vipofu, tumia kopo 12 hii kwa ajili ya kutibia maradhi ya macho, insha Allah biidhnillah. Mola atajalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala. Insha Allah, mimi niseme katika jukwaa letu hili la siku ya leo tutakuwa tumeishia hapa, lakini insha Allah jukwaa lijalo tutakuwa na wageni wetu, lakini kadhalika tutakuwa na darsa muhimu sana. Tutataka tutazame mawalidi waliozaliwa katika miezi kadhaa wanakuwaje, tabia zao zikoje? Wewe ambaye ulokwenda kumuoa au wewe ambaye ulokwenda kuolewa na mtu alozaliwa mwezi fulani mwenye tabia fulani, uishi naye vipi, kwa utaratibu gani? Ndio tutakwenda kuelekezana hapa inshallah. Tunataka tunusuru ndoa nyingi huko majumbani biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, bila shaka mimi niendelee kukusi na kupongeza kuanzia tulipoanza mwanzo kipindi chetu mpaka kufikia hapa tamati, na yote kwa yote yameelezwa mengi ambayo bila shaka yana natija bora katika afya, lakini pia na maisha yetu kwa ujumla. Tumemsikia mzee wetu hapa, lakini pia tumemsikia Sayyidina Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali pamoja na Profesa Sheikh Mazinge, naye pia ameeleza kwa ufasaha wa hali ya juu sana. Mimi ni kukwambia tu kusisitizia kwamba tunapatikana ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara kuelekea Jeshini, kila siku kuanzia majira ya saa 2 asubuhi mpaka saa 10 jioni. Lakini pia unaweza kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ambayo huko unaweza kujifunza mengi zaidi. Lakini pia hapa ofisini kwetu tunatoka huduma za aina mbalimbali. Hapa wanafanyika visomo vya aina mbalimbali kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia kuna namna ambavyo unaweza kupata dawa za aina mbalimbali. Unaweza kupata dawa ya mkono kwa ajili ya mwanaume wewe ambaye unawabaisha tendo la ndoa pale nyumbani, lakini pia maradhi ya tezi dume unaweza kuyatibia kwa ukamilifu wake kwa jumla kabisa, tena bila ya upasuaji. Lakini vile vile tunayo dawa kwa ajili ya macho kwa aina zote, trachoma, glaucoma, Presha ya macho, lakini pia jicho kavu, mtoto wa jicho na mengine mengi ambayo tayari yamekwisha likumba jicho lako, basi unaweza kujihakikishia kumaliza tatizo hilo moja kwa moja kwa asilimia zote. Lakini bila kusahau tunayo dawa ambayo ni madhubuti mno kunako kuondosha maradhi ya uchawi za aina mbalimbali, kadhalika pia uliokula katika ndoto na uliolishwa, ama kuna mtu mwingine kafanyiwa maradhi anakuwa leo anaumwa kichwa, mara mgongo, mara kiuno, ili mradi tu ganzi, lakini pia mwili kuwaka moto, vitu kutembea mwilini, basi hiyo hakul mjarabu ndiyo mujarabu sana kumaliza mashaka ya aina hizo. Lakini pia tunazo dawa nyingi. Tunao dawa ambayo inashughulika na masala kwa ajili ya kunawirisha mwili, kuondoa vivuli vibaya, lakini na mengine mengi. Yote haya yatapatikana hapa, bila kusahau ipo spray maalumu kabisa kwa ajili ya jina lako wewe, na kwenda sambamba na jina lako, na kwenda sambamba na energy zako, kwenda sambamba na harufu inayokupaswa wewe kuweza kuipata. Zinapatikana hapa ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, barabara ya kuelekea jeshini. Kubwa ni kuwasiliana nasi kupitia namba simu 0748 86 97 33 au 0659 86 97 34 zetu namba. Unaweza kuwasiliana nasi kwa maelekezo zaidi ama kwa maelezo ambayo unaweza kufanya uweze kufika ofisini kwetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Mimi binafsi sina la ziada zaidi ya kuambia tu tukutane tena katika kipindi chetu Alhamisi na wakati kama huu wa leo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo nimepata bahati ya kuhudhuria katika jukwaa lake.
Kwa kweli nimefurahi sana.
Wallahi kwanza nashukuru.
Ni fursa kubwa kabisa.
Watoto wetu na wajukuu watapata kuelewa kwamba wazazi wao walikuwa watu wa namna gani,
kwa sababu jukwaa hili la kwanza linalenga kuelimisha.
Lakini kama itakuwa ni dawa, ujue dawa gani inatibu maradhi yepi na hiyo dawa inatayarishwaje.
Jukwaa hili limekuwa likialika watu mbalimbali.
Tunatoa shukurani Dr. Sheikh Yusuf Diwani na timu yake yote kwa ujumla kuweza kulifikiria hili.
Nakushukuru kunialika katika jukwaa letu hili, na hili ni jukwaa letu.
Mwenyezi Mungu akubariki Sheikh Yusuf, akujalie kheri.
Hili ni moja ya majukwaa makubwa.
Mara kwa mara tutakuwa tunatembelea katika hili jukwaa.
Ukiwa unasikiliza daima haukosi, bali utapata faida.
Mwenyezi Mungu alidumishe hili jukwaa, alitie nuru na baraka.